Vipawa ni fasiri ya lugha ambayo kwayo waamini wanafikia. Yaani unapotumia fasiri ya lugha waamini wanafikiwa na mahitaji, mahitaji yao inafikiwa, na pia kuongoza waamini. Unatumia fasiri kuongoza waamini wengine katika kanisa. So katika utofauti wa vipawa ambavyo tuko navyo ndani mwetu katika roho moja, yaani niseme kwamba katika utofauti wa vipawa ambavyo tuko navyo ndani mwetu katika roho moja huyo, katika roho moja yule ama huyo mmoja wa vipawa hivyo ni kufasiri lugha ama ni fasiri ya lugha. Moja wapo hivyo vipawa ni kufasiri lugha. Kupitia kufasiri ama kupitia fasiri ya lugha ndio mtu anafanya kitu ambacho kinaitwa government. Hilo neno government. Kupitia fasiri ya lugha ndio hilo neno unakuwa unafanya government. Unafanya government. Alafu kuna kabarnesis, masaidiano. So kuna masaidiano na maongozi. Masaidiano na maongozi. Masaidiano na maongozi. So unaponena kwa lugha na kufasiri, unafanya masaidiano na maongozi. Tunafanya kufikia uhitaji wa ndugu, uhitaji wa watu wengine kanisani. Tunafanya kuleta maongozi kwa ndugu. Ndugu amekwama, nena kwa lugha na fasiri, naleta maongozi kwake. So tunapokuja kufasiri lugha, tunaleta neno la maarifa. Yaani wakati mtu ananena kwa lugha, anaweza akaleta neno la maarifa. Neno la maarifa, maybe kuna hali unapitia inazungumziwa kanisani saa hiyo, kwamba kuna hali fulani unapitia. Kuna hali fulani umepitia, umekwama kabisa hata kifedha, umekwama kabisa kwa ajili ya area fulani. Lakini asema Bwana. Haleluya. Ama hata kama atasema asema Bwana, anaweza sema kwa kila ambacho unafikiria, hekima ambayo naisikia ndani yangu, maelekezo nayotoa ni haya. Haleluya. Alafu anakupa maelekezo ya hali ambayo ulikuwa unapitia ndani. So unaweza fasiri ya lugha inaleta neno la maarifa. Haleluya. Haleluya. Inaleta neno la maarifa. So katika lugha ambayo watu wanaletewa, tunapata neno la maarifa. Katika lugha ambayo watu tunaletewa kanisani, mtu anaponena kwa lugha anatuletea, anaweza akatuletea neno la maarifa, na pia anaweza akaleta neno la hekima. Neno la hekima ni kuzungumzia kitu ambacho kinakuja kutendeka mbele yako. Ni kitu kichacho, si kitu kina happen. Neno la hekima kile kinakuja. Neno la maarifa ni that moment, hali ambayo unapitia wakati ule ule. Haleluya. Tuko pamoja? So hekima, neno la hekima, neno la maarifa vinahudumiwa pia kupitia nini? Tongues. Nikinena kwa lugha, nikitoa neno la hekima ama neno la maarifa, ninatoa kwa lugha ambayo kila mtu anaelewa. Glory to God. Glory to God. Tunaleta faraja. Tunakuwa tunaleta faraja. Watu wanajengwa, watu wanafarijika, watu wanatiwa moyo. Maana yake uhitaji unafikiwa. Tunapofasiri lugha ambayo ni sawasawa na kutoa unabii, tunakuwa tunawafaidia watu wengine, tunafikia mahitaji ya wengine, na maongozi ya Mungu yanakuja kwa maisha ya watu wengine. Maongozi ya Mungu yanakuja kwa maisha ya watu wengine. Sikia ndani yangu nikwambie, leo hii huwezi ukaona mambo haya, lakini siku zijazo watu watafanya mambo katika huduma huu, watakuwa wakihudumu katika vipawa vya Roho, na hapo ndio utakumbuka kile mchungaji aliwafundisha. Utakumbuka, haha, alipokuwa anasema kunena kwa lugha na kufasiri, unachenga, unafariji, unaleta maongozi, mtu anatiwa moyo, mahitaji inafikiwa. Hakika limenihapenia leo. Haleluya. Sasa tunakuwa na kuwafaidi wengine. Maongozi inakuja kwa watu, maongozi ya Mungu. Kwa sababu watu wamesikia katika lugha yao, ukinena, umenena lugha sio yao, ukafasiri lugha ambayo umetoa lugha ambayo ni ya watu kusikia, wakachengeka. Haleluya.
Haleluya. So na tunamalizia tu, nifumilieni tu kidogo tu, yani tafadhali nawaomba. Katika swali letu hapa 1 Corinthians chapter 12 29. Soma kwa haraka kidogo.
Mstari wa 29.
Yes, 1 Corinthians 12 9 29.
Nasema, je, wote ni mitume?
Je, wote ni mitume?
Wote ni manabii?
Ehe.
Wote ni walimu?
Ehe.
Wote wanatenda miujiza?
Ni hivyo tu, si ndio?
Yeah.
Katika kujibu nini Paulo alikuwa anamaanisha hapa? Je, alikuwa anajipinga? Hilo ni swali. Alikuwa anajipinga anaposema je, wote ni mitume? Je, wote ni manabii? Mpaka anaendelea hivyo. Je, alikuwa anajipinga? Ni kama yani, tuseme kwa mfano, je, wote wanaweza kufasiri lugha? Ni kama kusema hawawezi kufasiri nini lugha wote. Ona, Paulo anaposema je, wote ni manabii? Je, wote ni mitume? Hana maana ya kusema ati wewe ukiwa mtume huwezi ukahudumu pia kwa prophetic. Hamaanishi hivyo. Tuko pamoja? Hicho si yani, kama ona, je, wote wanafasiri? Ni kama kusema kuna baadhi au wamejaliwa kufasiri na wengine hawajafanya nini? Si unajua ukisoma ni kama anamaanisha hivyo. Na sasa kumbuka amesema vipawa vyote tisa vinakaa ndani yetu kwa sababu ya kipawa kimoja Roho ambaye amesalisha vipawa vyote tisa. Katika vipawa hivyo vyote tisa kuna kipawa cha kufasiri lugha. Sasa ukianza kuuliza, je, wote wafasiri? Ni kama unauliza sasa wewe unataka kuniambia na akili nzuri watu wote kanisani wanafasiri ya lugha wewe? Yaani kama unajipika. Umefundisha kwamba kila mtu anafasiri ya lugha. Alafu unakuja je, wote wafasiri? Ni sawa na kusema, kwani unamaanisha unataka kuniambia watu wote wanaweza nena kwa lugha kanisani? Kuna wale ambao wamepopea, wamekomaa, Mungu amewajalia kipawa cha kunena kwa lugha. Na kuna wengine wao hawajajaliwa kipawa cha kunena kwa lugha, wamejaliwa cha kufasiri lugha. Paulo hakuwa anamaanisha hicho. Haleluya. Katika kujibu hili swali letu. So, je, hicho ndio Paulo alimaanisha? Jibu ni kwamba hapana. Tayari alishajenga hoja kwamba vipawa vyote tisa vinakaa ndani ya mwamini. Ameshajenga hoja mwanzo. Sasa hawezi fika mbele aanze kujipinga. Sasa umetuambia vipawa vinakaa ndani yetu mpaka cha kufasiri lugha. Alafu unakuja kutuuliza je, wote wafasiri, kana kwamba unatuuliza mmoja anaweza fasiri amechaliwa hicho kipawa peke yake, mwingine amechaliwa tu kunena kwa lugha. So wote hawawezi fasiri. Paul hakuwa hapo, hapo hame kabisa. So tayari alishajenga hoja kwamba vipawa vyote tisa vinakaa ndani ya mwamini kwa Roho huyo mmoja anayekaa ndani yake. Ameshaonyesha kuna utofauti, kuna tofauti za huduma katika mwili, kuna tofauti za huduma katika mwili ambao mwili ni mmoja lakini viungo ni vingi. Kuna tofauti za huduma katika mwili mmoja ambapo tunaona viungo katika huu mwili, viungo ni vingi. Maana yake mwili wa Kristo, zile huduma, yani zile mwili wa Kristo, zile huduma tofauti tofauti zinahudumu kwa jinsi tofauti tofauti, zile karama za Roho. Mwili wa Kristo, nazungumzia zile huduma tofauti tofauti zinahudumiwa ama zinahudumu kwa jinsi tofauti tofauti, zinahudumu kwa jinsi tofauti tofauti, zile karama za Roho zinahudumu kwa jinsi tofauti tofauti. Hivyo jinsi ofisi ya mitume inavyotenda kazi, yani ni jinsi ofisi ya mitume inavyotenda kazi. Ni mfano. Namaanisha nini? Namaanisha hivi. Nimesema jinsi ofisi ya mitume inavyotenda kazi tofauti tofauti, kazi tofauti. So, yani tunasema anatenda kazi tofauti ama utendaji kazi ule utendaji kazi.
So vile ambavyo mitume ama vile ambavyo mtume ama mitume ana operate vile vipawa vyote tisa ni tofauti tofauti. Namna ambavyo ana operate vipawa, mtume ni mmoja, yaani niseme huyu ni mtume, namna ambavyo anahudumu vipawa vyote tisa, anahudumu tofauti tofauti. Anahudumu hivyo kwa kila samu. Anaweza hudumu kwa hii kipawa, anaweza at the same time ni mtume, lakini vipawa vyote tisa viko ndani. So anavihudumu kwa jinsi ya utofauti tofauti, kwa namna tofauti tofauti vile vipawa. Jinsi ofisi ya mtume ama mitume inavyotenda kazi, ule utendaji kazi tofauti tofauti ule ni sawa sawa na kusema kama vile mitume anavyo operate vile vipawa vyote tisa ni tofauti tofauti. Hivyo ofisi ni tofauti na utendaji wa kazi ni tofauti pia. Ofisi inakuwa tofauti, utendaji wa kazi unakuwa ni tofauti pia, ama utendaji wa vile vipawa katika kila ofisi. Kuna ofisi ya kimitume, kuna ofisi ya kiunabii, kuna ofisi ya walimu. Wanatenda, yani ofisi tofauti tofauti, wanatenda pia utendaji wa kazi tena unakuwa ni tofauti tofauti. Ofisi tofauti, utendaji wa kazi unakuwa pia ni tofauti tofauti. So tuna malizia tukisema kwamba hakuna habari kwamba mwamini mmoja ana vipawa tatu, mwingine ana moja, mwingine ana nne, mwingine ana tano, mwingine ana sita, mwingine ana vyote tisa. Yaani hatuna hizo habari ya kusema huyu ana tisa, huyu ana moja, huyu ana mbili. Hakuna kitu kama hicho. Haiko hivyo kabisa katika habari za huduma. Pana majukumu na ofisi tofauti tofauti, lakini Bwana ni yule yule mmoja. Majukumu ama ofisi ni tofauti tofauti, lakini Bwana ni yule yule mmoja. Katika mwili pana huduma ama pana ofisi tofauti tofauti. Katika mwili pana huduma ama pana ofisi tofauti tofauti. Majukumu ni tofauti tofauti. Namna kazi inavyotendeka ni tofauti tofauti katika mwili mmoja. Sikio linatoa kusikia, mguu kutembea, mkono kushika, kila kitu kina kazi yake, mdomo kunena na kadhalika. So bila shaka tumeshaona kuna waamini, yani kila mwamini amekaliwa na vipawa vyote tisa. Na moja wa vipawa hivyo ama moja wa kipawa ni kusema kwa lugha. Mwamini ana vipawa vyote, moja wa vipawa ni kusema kwa lugha, kuna kufasiri lugha pia. Iko kwenye hivyo vipawa. Kupitia fasiri ya lugha, mahitaji ya ndugu yanafikiwa, na katika mahitaji ya ndugu yanafikiwa na kanisa linajengwa, na pia maongozi yanatolewa pale. Maongozi yanatolewa pale. Kwenda katika kutokea kwenye lugha, fasiri inaleta maongozi, naenda kwa watu, maongozi ya Mungu ambaye watu wanaelewa kabisa kwa lugha yao ya kawaida. So kwa lugha nyingine fasiri ni muhimu sana. Kwa lugha nyingine fasiri ni muhimu sana. Watu hawawezi kujengwa pasipokuwa na fasiri. Kwa lugha nyingine fasiri ni muhimu sana. Watu hawawezi kujengwa pasipo fasiri ya kila ambacho kimesemwa katika lugha. Na kila mtu anaweza kufasiri lugha. Sema amen. Kwa sababu anakaliwa na roho yule yule mmoja ambaye ana vipawa vyote tisa ndani yake. So kwa lugha nyingine fasiri ni muhimu sana. Watu hawawezi kujengwa pasipokuwa na fasiri ya kile ambacho kimesemwa katika lugha. Na kila mtu anaweza kufasiri lugha kwa sababu anakaliwa na roho yule mmoja ambaye ana vipawa vyote tisa ndani yake. Hivyo sasa swali la 1 Corinthians chapter 12:29 linaelezea ofisi na majukumu tofauti tofauti katika mwili, kwamba utendaji ni tofauti tofauti.
Wa zile karama ama vile vipawa kupitia huduma tofauti tofauti ambayo ameelezea mstari wa 5 na mstari wa 9. Namalizia kwa kusema kwamba hivyo swali la 1 Corinthians chapter 12:29 linaelezea ofisi na majukumu tofauti tofauti katika mwili, kwamba utendaji ni tofauti tofauti wa zile karama ama vipawa katika huduma tofauti tofauti ambayo ameelezea kwenye mstari wa 5 na mstari wa 9. Hivyo swali la 1 Corinthians chapter 12:29 inaelezea ofisi na majukumu tofauti tofauti. Anaelezea ofisi na majukumu tofauti tofauti katika mwili ambao ni mwili mmoja, kwamba utendaji pia wa vile vipawa, ule utendaji ni tofauti tofauti. Utendaji ni tofauti tofauti wa zile karama ama vipawa kupitia pia huduma tofauti tofauti ambayo ameelezea mstari wa 5 na mstari wa 6. Utendaji tofauti tofauti wa zile karama ama vile vipawa kupitia huduma tofauti tofauti ambayo ameeleza kwa mstari wa 5 na mstari wa 6. Ile yenye tulisoma 1 Corinthians chapter 12 verse 5 na verse 6, akisema hivi: tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi. Kutenda kazi pia ni tofauti. Kuna tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule asitendaye kazi zote katika wote. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Sema Baba ni mwema. So tumefikia hapo. Somo ambalo linakuja linasema kwa nini fasiri ya Luka na ni namna gani inafasiriwa. Haleluya. Hivyo hapo ndio tutaanzia next. Kwa nini tufasiri Luka na ni namna gani inafasiriwa. So tutaanza na hiyo mfululizo Jumapili inayokuja. Kwa nini fasiri ya Luka? Kwani lazima? Pia kuna mwingine atasimama tu kabisa mbele yako akwambia, pastor, uko lazima, kwani lazima tu mtu afasiri Luka yani? Utajua ni kwa nini ifasiriwe, kwa nini na inafasiriwa namna gani. Glory to God. Sema kwamba Baba amekubariki. Tusimame. So nataka watu wawili, nataka tufanye sambo kwa haraka haraka. Ndugu Milton kuja hapa. Na nikisema